Baba yetu mwaminifu, Mungu mwema, tunakushukuru tena Mungu mkuu ambaye Bwana umetukusanya miguuni pako ili Bwana Yesu tujifunze maneno yako ya uzima. Roho Mtakatifu, ni wewe Mungu uliyesema kwamba siku za mwisho wengi watayakataa mafundisho yenye uzima, wakizigeukia hadithi za uongo na roho zidanganyazo. Baba, nakusihi Mungu mwaminifu Bwana, tusiwe miongoni mwa hao Bwana watakaoyakataa mafundisho yenye uzima, bali Bwana tuwe miongoni mwa wale ambao watakaoyapokea na kuyakubali maneno ya uzima, na wale ambao hawatazigeukia hadithi za uongo. Baba, karibu Roho Mtakatifu, ewe Bwana Yesu, ukazungumze nasi kwa Roho wako Mtakatifu. Zungumza na watu wetu wa ndani. Nafunga malango ya kuzimu, pepo wabaya hamna mamlaka juu yetu. Naachia damu ya Yesu, natuma radi ya Bwana ikasambaratishe kila mishale ya giza. Roho Mtakatifu, sema Bwana, kwa kuwa watumishi wako tunasikia. Karibu Roho Mtakatifu na kualika uje ukazungumze na watu wako. Asante Bwana Yesu, kwa kuwa Bwana tuko tayari kusikia. Karibu Bwana uweze kutueleza yatupasayo kutenda. Asante Bwana Yesu Kristo, pokea utukufu, heshima na shukrani katika jina la Yesu. Amen. Ni wakati mzuri tena ambao tunakwenda kujifunza neno la Mungu litakaloweza kutusaidia na kutufungua ufahamu na kufungua mioyo yetu, hivyo hata tuweze kuelewa mengi zaidi. Na ni somo ambalo lina umuhimu wake lenye kichwa kinachosema madhara ya kutokuomba. Madhara ya kutokuomba. Kwanza kabisa, maandiko yamekwisha kusema kwamba ombeni bila kukoma. Ombeni bila kukoma. Ni kwa nini Mungu aseme ombeni bila kukoma? Kwa nini aseme hivyo basi? Kwani ukikoma kuomba kuna nini basi kinachotokea? Kwa nini aseme ombeni bila kukoma? Na ndio maana maandiko yanapokuwa yameandikwa, haina maana tu kuyaona tu kama vile maandishi ya gazeti tu na kuyapita tu. Mwingine tu unaweza kuwa unasoma lakini hautafakari kwamba maandiko haya yaliwekwa yakiwa yana maana gani. Hebu tuangalie ambalo ndio itakuwa neno la msingi katika somo hili letu zuri la leo. Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 na mstari ule wa 17. Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 na mstari ule wa 17. Maandiko yanasema ombeni bila kukoma. Ombeni bila kukoma. Ngoja niweze kukueleza hapa, mtu wa Mungu ambao unasikia, uweze kujifunza ni kwa nini Mungu anasema ombeni bila kukoma. Siku zote mtu yeyote ambaye ni muhitaji ni lazima atakuwa anaomba. Siku zote mtu ambaye ni muhitaji, mtu ambaye hawezi chochote, mtu ambaye hategemei akili zake, hategemei nguvu zake, mtu ambaye ana tegemeo la sehemu fulani, ni lazima atakuwa anaomba. Anayeomba ni yule ambaye hana kitu. Hana kitu ndiyo maana anaomba. Na ndiyo maana maandiko akasema hamna kitu kwa kuwa hamuombi. Sasa ikiwa anayeomba ni yule ambaye hana kitu, nasi watu wana wa Mungu, Mungu huwa anahitaji tujione kwamba sisi si kitu chochote, hatuna kitu chochote, kwa sababu yule ambaye hana kitu ndiye anayekuwa muhitaji. Yule ambaye hana kitu ndiye anayepeleka maombi ili aweze kupata kitu. Kwa mfano, najua wewe tangu asubuhi hujala, una njaa. Uko nyumbani, lazima utauliza, jamani, naombeni chakula nile na njaa. Kwa nini unaomba chakula? Kwa sababu una uhitaji. Lakini utaona mwenye afya hahitaji tabibu. Kama wewe hauna njaa, huwezi kuhitaji chakula. Lakini Mungu anasema hapa, ombeni bila kukoma. Sasa nataka uweze kuelewa kwamba kwanza sisi mbele za Mungu tunapokwenda kama waombaji, kwanza inakuonyesha wewe kwanza hutumainii akili zako, hutumainii nguvu zako, hutumainii uwezo wako, hutumainii pesa zako. Ndiyo maana unaomba. Ndugu yangu, kuna watu wengi wao wanashangaza sana. Wengi unasikia nyie mnaomba kwa sababu labda hamna fedha.
Kuna mtu mmoja siku moja alikuwa na dhihaki, akasema hivi, wewe unayesema unamwomba Mungu, Mimi leo hapa niende kwa tajiri yangu nimwambie tajiri yangu nipe shilingi 10,000. Halafu na wewe uende kwa huyo Mungu wako useme Mungu nipe shilingi 10,000. Hivi kati ya huyo tajiri yangu na Mungu ni nani atakayewahi kumpa mwenzie? Unaona dhihaka hizo? Unaona dhihaka hizo? Manake anasema yeye tajiri yake ndiye anaweza kumpa hela haraka kuliko Mungu. Manake mtu wa hivyo anajiona kwamba yeye hana uhitaji juu ya Mungu. Anajiona kwamba yeye binadamu anaweza katatua shida zake zote. Hicho ni kiburi cha uzima. Hicho ni kiburi. Kwa sababu unaweza kaugua ukafika hatua ya kufa, hata mwanadamu akashindwa kukusaidia. Kwani wanaokufaga hawalazwagi mahospitalini, wanalazwa huko siku nyingi na wanakufa na pesa zao. Lakini yuko mmoja tu, Mungu, ambaye ndiye ambaye kashikilia maisha yetu yote. Sasa hebu angalia kwanza kitabu kile cha Yohana sura ile ya 15 kuanzia mstari wa 5. Yohana sura ya 15 mstari wa 5, maandiko yanasema, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Unaona, kumbe pasipo Yesu sisi hatuwezi kufanya lolote. Na ndiyo maana mtu ambaye hawezi kufanya lolote ndiye ambaye anayekuwa anapeleka maombi. Angalia we mwenyewe kwa mfano, wako watu walemavu wa ngozi ama disable. Unakuta mtu ni mlemavu, aidha hana mguu, mwingine labda miguu yote miwili haiko, mwingine hawezi kufanya kazi, anakwenda kuomba. Anaomba kwa sababu hana uwezo. Anayeomba ni mtu anayehitaji kusaidiwa, anayehitaji kushikwa mkono. Sasa nasi tunapokwenda mbele za Mungu kama watu ambao hawana nguvu, hawana lolote, tunakwenda ili Mungu wetu aweze kutusaidia. Sasa tafsiri ya mtu ambaye haombi, kwanza yeye hana haja ya Mungu. Na ndio maana wewe unayezungumza naye hapa kwa sasa, kama unanisikia, ikiwa haunaga muda wako wa maombi yako mwenyewe, una hatari kubwa sana. Sikiliza vizuri ili uweze kujifunza haya. Maana yake wewe hauna haja yoyote na Mungu. Yaani wewe mambo yako yote unayaweza mwenyewe peke yako. Wakati Yesu anasema tutayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu, lakini wewe unasema nayaweza mambo mimi mwenyewe, ndio maana sina haja ya kukuomba Mungu. Sasa angalia hapa tumejifunza kitu kwamba pasipo Yesu sisi hatuwezi kufanya neno lolote. Maana yake kuhubiri bila Yesu huwezi, kuomba bila Yesu huwezi, kula chakula bila Yesu huwezi, kuvaa nguo bila Yesu huwezi, kufanya chochote bila Yesu huwezi, mwanadamu. Ndio maana akiminya tu pumzi yako utafanya nini? Utafanya nini? Ndio maana wengi unakuta viburi tu. Mwingine amekunywa pombe, wametengeneza pombe za mahindi hizi pombe, mtu anakunywa pombe analewa, anaanza kumtukana Mungu. Anasahau kwamba hiyo pombe aliyokunywa kalewa, ametumia bidhaa ambayo Mungu aliiumba. Hivi kweli ni akili hiyo? Na ndio maana Mungu anatushangaa wanadamu, hivyo watu wana akili za namna gani? Yaani mtu unatumia vitu vya Mungu, unatumia jua la Mungu, unakanyaga ardhi ya Mungu, unavaa nguo ambazo ni zimetokana na pamba au malighafi zingine ambazo Mungu alitengeneza, halafu baadaye unaanza kumtukana Mungu kwa matendo yako machafu. Ndio maana mwanadamu, ndugu yangu, ana hukumu kubwa sana. Yaani mwanadamu ana hukumu kali sana. Ndio maana Yesu alisema siku ile watu watalaani matumbo ya mama zao kwamba mama, bora usingenizaa. Kwa sababu amekuzaa halafu umejikuta umeishi maisha ya hovyo, unatupa katika jehanamu ya moto. Rikosa ndarabo. Utaanza kulia ukasema mama, bora usingenizaa. Sasa uweze kujifunza madhara ya kutokuomba. Madhara ya kutokuomba, ngoja nikueleze. Hapa Mungu anasema ombeni. Tena sio kwamba kuomba tu leo umeomba hapo kesho uombe. Hapana, ombeni bila kukoma. Maana yake kila siku ni lazima utenge muda wa kuomba. Ni kwa nini watu wa Mungu tunaambiwa tuombe? Uweze kuelewa sasa madhara usipoomba kuna nini kinachotokea. Mtu yeyote anapookoka, sekunde ile ile anapookoka, huwa anatupiwa matrillions ya mapepo, yanakuwa yanamwandama, yanamfuata nyuma, na yanakuwa yametumwa na shetani kwamba mtu huyu amekimbia ulevi, mtu huyu amekimbia uzinzi, mtu huyu amekimbia usagaji, mtu huyu amekimbia bange, mtu huyu amekimbia madawa ya kulevya, mtu huyu amekimbia masengenyo, mtu huyu amekimbia, yani kila dhambi unayojua wewe. Sasa angalieni, maana yake sisi Mfano wale mapepo wanakuwa ni kama wana vikao, wanafanyaga vikao ndio kwamba jamani, hawa watu maana yake sasa wamekimbia haya mambo, wanaenda mbinguni. Kwa kuwa wanaenda mbinguni, wafuatilieni sasa nyendo zao ili muweze kuwakamata na kuwanasa na kuwarudisha huku katika utumwa huu. Sasa wale mapepo watakapotumwa kwako, watakuja kutesti kwanza una nguvu ipi katika maombi, kwa sababu maombi ya mtu wa Mungu aliyeacha dhambi ni silaha. Mtu aliyefanya maombi atakuwa na ule ulinzi wa kimungu. Shetani akisogea pale anakutana na ukigo wa moto. Lakini kama hauombi, wanakuta mlango uko wazi, wao wanaingia. Manake ukiomba leo, kesho huombi, ujue kabisa umeshafanya kosa. Ngoja nikueleze dhambi ni nini. Kwanza, wengi huwa wanafikiri labda dhambi ni kutukana tu matusi. Yaani mwingine anadanganywa na shetani anafikiri labda dhambi ni kunywa pombe tu. Ndugu yangu, rikosa ndaraba. Habari ya dhambi ni kipengele kikubwa sana, kipana. Maana yeye aliyeyajua mema asiyatende, kwake ni dhambi. Utaona nini maana ya dhambi? Angalia waraka wa kwanza ule wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 4. Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Maanake unapoliasi lile neno ukaenda kinyume, hapo unakuwa umefanya dhambi. Na maandiko yanakuja kukuhukumu kwenye mstari wa 8, atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Maana yake kwa kuwa umeshafanya dhambi sasa, shetani anaandika hati ya mashtaka. Mungu umesema ombeni bila kukoma, mbona huyo leo amekoma kuomba? Mbona leo amekoma kuomba? Amefanya dhambi. Hivyo sasa wacha tuingie. Ndio maana watu wengi wa Mungu wanakuwa na mashambulizi mengi sana. Yaani mtu wa Mungu wewe una vita kuliko mtu mpagani. Sasa mpagani shetani hana haja naye, semesha mpata. Kuzini naenda disco na katika viuno huko hamna shida, lakini wewe ule kimbia haya ndio unayetafutwa. Maana yake unapofanya kosa lolote, hata kama hujaomba siku yoyote, mashtaka inatumwa kwamba Mungu hajaomba huyu. Wewe Mungu umesemaje? Someni bila kukoma. Haya leo kakoma, hajaomba leo, ni dhambi kwake. Haya pepo ingieni. Wanaanza kukusumbua mtu wa Mungu. Unaanza kushangaa vitu. Mbona kanisani naenda? Mbona nimeacha ulevi? Kumbe kuna dhambi umeifanya ya kutokuomba. Ndio madhara ya kutokuomba sasa. Na ndio maana lazima tujifunze kwa maelekezo ya Roho Mtakatifu ili tuweze kujua mipango ya shetani na ili tuweze kushinda, kwa sababu Roho Mtakatifu hutufichulia siri zile ambazo shetani anakuwa kawaficha watu wasigundue kwamba kuna kitu hapo cha hatari kwao. Unaona? Sasa wale mapepo watakuwa nashindwa utakapokuwa wewe ukiomba. Unapofanya tu maombi pale, ndugu yangu, unapopiga tu magoti kuomba kwa jina la Yesu, unapotamka lolote huwa linatimia. Yaani katika ulimwengu wa roho, unapotamka kitu, ukiagiza moto kwa mapepo, moto kwa unaenda. Ukiagiza upanga, upango unakwenda. Waulizeni waliokuwa kule kuzimu, waulizeni. Hivi walokole wakiwa naomba, wakitaja moto, ni nini kinatokea? Ili uweze kujua maombi sio mchezo. Mtu anaweza kukuona kama unapiga tu kelele, kama vile tu ueleweki, kumbe kuna kitu kikubwa ambacho kinachotengenezeka katika ulimwengu wa roho. Wewe unaweza kuona kama vile unaongea peke yako hapo, huongei peke yako, Mungu yuko hapa anakuona, malaika wako hapo wanakusikiliza unachokifanya ni nini. Na ndio maana ili uweze kujua, mtu kana mtu uone kama huhukumiwi, maana yake unasikiwa. Sasa mtu anayeonyesha kuomba, huyo ni mtu ambaye kwanza amenyenyekea kwa Mungu na akajiona yeye si chochote, si hana chochote. Yaani yeye msaada wake upo kwa Mungu. Ila yule ambaye haombi, maana yake huyo ni tajiri. Yaani yeye hana haja. Yaani yeye ameshakamilika, ameshamaliza. Yaani huyo hata akifa sasa hivi mbinguni anaingia moja kwa moja, hana haja. Maana wanaomba si wenye shida bwana. Yeye anaomba vya nini? Si hana shida. Sasa wewe una mapesa yamejaa ndani, utataka pesa za nini? Ndivyo Mungu anavyokuona wewe unayeacha kuomba. Na wengi unakuta wewe umeacha kuomba lakini unasubiri tu kuombewa. Ndugu yangu, kweli sikatai, kuombewa ni kwa msingi sana, maana kuna vifungo vingine huwezi kujifungua mwenyewe mpaka ufunguliwe uombewe. Ni kweli, pamoja na kuombewa, ila omba mwenyewe. Tuache uvivu, tuache uzembe. Kuna watu ni wazembe wa kuomba, kuna watu ni wavivu wa kuomba, wanangoja tu waombewe wapokee. Mungu hajasema kila aombewaye hupokea, bali kila aombaye hupokea.
Angalia, twende Luka sura ya 11. Luka sasa sura ile ya 11 na mstari ule wa 10. Hapa maandiko kuna kitu cha msingi sana yanatueleza hapa. Kitabu cha Luka sura ya 11 mstari wa 10. Kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Hapa anasema kila aombewaye, kila aombaye hupokea. Tena Mungu anasema hata sasa hamkuomba neno lolote kwa jina langu, ombeni basi lolote mtakalo, ili furaha yenu iwe timilifu. Furaha yako kuwa timilifu, kukaa upokee ulichokingojea muda mrefu. Mungu atahitaji uombe, usijidharau wewe, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Maanake wewe mwana wa Mungu una mamlaka ya kuomba. Hebu angalia Yohana sura ya 14 na mstari wa 14. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Hapa anazungumza. Unaona, tukimuomba neno lolote Yesu kwa jina lake atafanya nini? Atalifanya. Angalia Yohana 16:24. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Hapa anasema tuombe. Na mtu wa Mungu, ngoja nikueleze. Kuna wengine unaweza ukaingia ukaanza kuomba dakika moja tu. Ili uwe na nguvu za kiroho, lazima uwe na muda mwingi wa kuomba, ili uweze kuona Mungu anakutendea mambo mengi zaidi na kuwa na uwezo katika ulimwengu wa roho. Ni lazima uwe vile vile na muda mrefu wa kuomba. Namna ya kuomba tumeshafundisha, hata watumishi wengine wameshafundisha kwamba vigezo unapotaka kuomba unafanyaje, lakini hapa naelezea ule muda pia wa kuomba, uweze kujua kabisa kwamba ili uweze kuona nguvu nyingi za kimungu ni lazima hata ujitoe kwa muda pia wa kuomba. Yesu alipokuwa na wanafunzi wake wakawa tu wanasinzia sinzia tu usingizi, wakawa tu wanalalalala usingizi, na kulala ni ishara ya kuonyesha wewe umepigwa. Yaani mtu anayesinzia kwenye maombi, anayelala, huyo mtu kashapigwa, katandikwa. Ni hatari sana kusinzia kwenye maombi. Yaani ni heri uache kabisa kuomba, bora tu labda ulale kuliko usinzie kwenye maombi. Mapepo wanakutupia mishale mingi. Angalia vizuri katika Mathayo sura ya 26 mstari ule wa 40. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 26 mstari ule wa 40. Akawajia wale wanafunzi akawakuta wamelala. Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Unaona, kumbe saa moja inaonekana ndio kiwango kidogo sana kwa mtu anayeomba. Kama umezidiwa, yani lile lisali moja ndio kiwango cha chini kwa mtu anayeomba. Sasa uangalie, je, wewe maombi yako umekuwa ukifanya muda gani? Dakika mbili? Au kama wale wanaopiga ishara ya msalaba wameshamaliza maombi eti. Hayo sio maombi. Hayo sio maombi. Yesu anasema hapo, hamkuweza kukesha nami hata kwa saa moja. Maana lile saa moja ndio kiwango cha chini. Yaani mtu anayeomba lisali moja, kile ndio kiwango cha chini kwa mtu wa Mungu. Yaani kiwango cha chini ambacho ndio level ya kawaida. Lakini viwango vya juu, anza kuomba masaa mengi kupanda juu. Kadri unavyoongeza muda ndivyo utakavyozidi kuona Mungu anafanya mambo makubwa. Kwa sababu kipimo unachopima ndicho utakachopimiwa. Huwezi kulima robo heka utegemee uvune majunia 100. Hata vile vile labda watumishi wa serikalini. Elimu yako ni ya form 4. Unataka ulipe mshahara kama afisa elimu kweli? Tofauti kabisa, tofauti kabisa, tofauti. Mshahara wa mbunge uwe kama mshahara wa waziri kweli? Hata mshahara wa rais sio kama mshahara wa makamu wa rais. Kuna utofauti pia kulingana na ule ukubwa wa ngazi. Na vile vile kutokuombea wengine napo ni dhambi pia. Ndio maana uweze ukawa tunajiombea mwenyewe, lazima uwaombee na wengine.
Ile kuwaombea wengine vile vile ni kujilinda na choyo. Hapa kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 12 mstari wa 23, Samueli wa kwanza sura ile ya 12 mstari ule wa 23, maandiko yanasema, walakini mimi hasha nisimtende Bwana dhambi kwa kuacha kuwaombea ninyi, lakini nitawaelimisha katika njia iliyo njema na kunyooka. Kumbe kutokuwaombea wengine ni dhambi. Ni dhambi kabisa, kwa sababu Mungu anakuona wewe ni mchoyo, unakuwa unaombea vitu vyako tu peke yako, kuwaombea wengine hiyo ni hali ya uchoyo. Mtu wa Mungu aliyejazwa Roho Mtakatifu huwezi kuwa mchoyo. Jilinde na choyo, lazima uombee wengine. Lakini mwingine anatenga masaa matatu manne yote anaombea mambo yake mwenyewe. Hii itakuwa ni dhambi kwako. Ulikuwa unafanya kitu kizuri ndio cha kuomba, lakini kinageuka kinakuwa ni dhambi kwako. Na vile vile mwingine anaanza kusema, oh, labda hawa ni watumishi wa Mungu, labda hatupaswi kuwaombea. Hapana. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja alishagawaambia watu wake kwamba msiniombee, mimi nina upako wa kutosha. Ukiona mtumishi wa hivyo, hao ni watu wenye nguvu za giza. Anakuwa anaogopa kwa sababu kanisani kuna watu na nguvu ya Mungu. Kwa hiyo mtakapoanza kumuombea vitu vyake vitaharibika, vitakufa. Kwa hiyo ili sasa msimuombee, vitu vyake vizidi kuwa salama, anawaambia mimi msiniombee, mimi ndio natakiwa niwaombee nyie. Mtumishi wa Mungu wa kweli ni lazima akubali kuombewa. Ni lazima akubali kuombewa. Yaani yeyote aliye mtumishi wa Mungu wa kweli ni lazima akubali kuombewa. Tena hata mimi naagiza mimi mwenyewe niombeeni kabisa. Tena ikiwezekana kesha uniombee, kwa sababu tunapotoa hata masomo sio kama shetani anapenda, shetani anachukia, kwa sababu vitu vingine unakuwa chokonoa siri za shetani ambazo kawafunga wengi. Hebu angalia hapa, Mtume Paulo ni mtume huyu, ni mitume hawa wanaagiza agizo. Angalia Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 25. Ndugu tuombeeni. Tena ni mstari mfupi sana. Ndugu tuombeeni. Kwa nini nasema tuombeeni? Wewe utakapokuwa ukituombea sisi, tutakuwa tunazidi kufunuliwa mambo ya Mungu ya kukufundisha, kwa sababu Mungu anaelewa roho za wale watu wanaoongozwa. Kwa kuwa anazielewa, yamkini shida yako wewe ni huwa una shida fulani hujaitambua. Utakapomwombea mtumishi wa Mungu, Mungu atasema naye ule ujumbe wako. Utakuta katika somo, ndio maana mla mwingi unaanza kusikia hili jambo limenigusa, hili somo ni kama la kwangu kabisa. Ni la kwako kwa sababu Mungu anakujua. Sasa ukimwombea mtumishi wa Mungu, Mungu anamfunulia. Usipomwombea, mafunuo atayatoa wapi? Atayatoa wapi? Manake maombi yako yana nguvu kubwa. Mtumishi wa Mungu anasakamwa na mishale mingi ya Ibilisi, kwa sababu ni yeye anayekuwa kama kielele wa kusema siri za shetani. Sasa Ibilisi lazima anamtumia ataki nyingi sana. Sasa mtu ambaye hafanyi maombi, huyo mtu ni rahisi hata kwenda kulimishwa mashamba na wachawi, ni rahisi kuja kuchezewa na wachawi kama wanavyotaka, kwa sababu mwili wako wewe wanaingia kama wanavyotaka, kwa sababu hapana ulinzi. Yaani mtu mwingine anafikiri kwamba ukishaokoka basi sasa wewe huombi, umeshaokoka sasa basi wewe utakaa tu hapo. Hapana. Unajua tangu zamani desturi ya Mungu tulikuwa hatuombi. Ulikuwa ukijihisi tu kupokea kitu chochote kinakuja. Kwani Adamu alipopeletewa mke wake Hawa alimwomba Mungu? Alimwomba Mungu? Sasa kama hakumuomba Mungu, yule mke aliletewa kwa namna gani? Manake Mungu alikuwa anakujua kwamba mwanangu sasa hivi ana haja na kitu fulani, Mungu anakuletea. Kosa kalifanya Adamu kwamba Mungu sio mwanamke uliyenipa. Mungu alipokula tunda, Mungu aliuliza Adamu, nani aliyekuambia ule matunda ya mti ambao nilikukataza usiyale? Akasema Mungu, ni huyu mwanamke uliyenipa. Maana yake kumbe mimi kukuletea bila wewe kuniomba, mimi nimefanya makosa. Sasa mpaka uombe ndio nikuletee. Maana yake ukishaletewa kitu ambacho umekiomba mwenyewe, hata ikitokea la kutokea, hutakuwa na kumlaumu kwa sababu uliomba mwenyewe. Uliomba mwenyewe. Uliomba mwenyewe kabisa. Linakuja lile jambo sasa, likianza kuwa la ajabu kwako, si uliomba mwenyewe? Tena Mungu utaenda kumlilia tena kwa sababu ulitaka mwenyewe.
Ndio maana mpaka sasa lazima tuombe. Sasa ukiacha kuomba ni dhambi. Maana kwa kuwa umeshafanya dhambi, mapepo yanakuja kwa wingi na kwa kasi sana. Sasa jiangalie, umekuwa uombi mara ngapi? Inapita wiki, mwingine hata huombi. Inapita mwezi huombi. Umeshakufa kiroho. Ndugu yangu, kuna kufa kiroho. Yaani ukianza kuona, ukitaka kuomba huwezi, huwezi kabisa. Huwezi. Hizo ni dalili zinazokuonyesha wewe umeanza kufa kiroho. Kwa sababu maombi ni pumzi. Yaani maombi ni pumzi. Sasa ili mtu ili afe lazima pumzi iondoke. Sasa shetani huwa anaondoa yale maombi, anakuondolea pumzi, kwa sababu muombaji ni kama moyo. Yaani muombaji, yaani maombi ndio pumzi. Maombi ndio anafanya mtu wa Mungu uishi. Yaani maombi ndio anafanya mishale ya shetani uiepuke. Maombi ndio yanafanya uweze kuzima kila mishale yote ya ibilisi inayokuja, ukiwa umezivaa zile silaha za kimungu zinazotajwa. Hizi silaha sio kukamata mapanga ya kimwili na kwenda kufanya vita, hapana. Ni silaha za kiroho. Ni silaha za kiroho. Kwenye ile Waefeso sura ile ya 6 mstari wa 11, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani, kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Alafu ngoja nikueleze wewe ndugu yangu, mapepo ni mengi sana, na ndio maana ile andiko wewe usilichukue tu kama hivi unavyolizoea. Hebu sikiliza vizuri. Kwanza kuna falme. Falme hiki ni kikosi cha mapepo, kikosi cha mashetani. Hiki ni falme. Yaani ni wafalme wanaomiliki hata dunia. Wafalme hawa. Kuna mamlaka, wana mamlaka. Wana mamlaka juu ya huu uso wa dunia. Ndio maana wanaicontrol dunia katika uchafu. Hawa hili ni kundi jingine. Kwanza kuna falme, kuna mamlaka. Aha. Kuna wakuu wa giza. Unaona? Ili kundi la ngapi? Ili kundi la tatu. Kuna wakuu wa giza, kuna majeshi sasa ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Umeona? Wafalme, wakuu wa giza, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, wenye mamlaka, wote hawa ni mapepo ambao wanaokuja kushambulia wewe mtu wa Mungu unayesimama na kuitangaza jina la Yesu. Sasa hufanyi maombi, utaponaje? Ndio maana wengi mnakuta ameokoka, baadaye wokovu unamshinda na dondoka kabisa na acha wokovu. Kuna falme, kuna mamlaka, kuna wakuu wa giza, kuna majeshi ya pepo wabaya. Na mapepo yale huwa yanaweza kumwingia mtu yeyote yakamtumia ili kufanya vita na wewe. Kama una mume ambaye hajaokoka yatamtumia. Una mke ambaye hajaokoka yatamtumia. Una mtoto wako ambaye hajaokoka yatamtumia. Una bosi wako kazini ambaye hajaokoka yatamtumia. Mitaani yatatumia watu wale. Yaani maana ni wale pepo wao wanaingia kwa mtu yeyote asiye na Yesu, wao wanaingia tu. Wanaingia. Sasa kama huombi ndugu yangu, hapo unaponaje? Unaponaje wafalme kama huombi? Unaponaje wakuu wa giza kama huombi? Unaponaje wenye mamlaka wa pepo hawa? Unaponaje? Sasa unaona madhara ya kuto kuomba. Na unapokuwa kwenye maombi ni vita. Unafanya vita kabisa. Wewe ni mwanajeshi katika ulimwengu wa roho. Ni vita. Sasa ni lazima tuweze kuelewa kwamba kumbe kama hatutaki kuomba, tujue tunajitafutia matatizo sisi wenyewe. Yaani ukiacha kuomba tu kwa siku moja, yanarushwa kwako ni makombola, ni makombora, ni makombola mengi yanatupwa kwako. Ndio maana Mungu akasema ombeni bila kukoma. Maana yake ukionyesha kukoma tu pale pale umepigwa tayari. Sasa jaribu kwanza, tangu uokoke umekoma mara ya ngapi kuomba? Umeacha kuomba mara ngapi? Na ujue pale ulifungua mlango, mwambie Bwana nisamehe. Ziko siku kweli nimekuwa siombi. Ziko siku kweli nimelemewa, Mungu siombi. Bwana Yesu naomba unisamehe. Tubu kabisa, mwambie Bwana kusamehe.
Halafu mwambie Bwana nakusihi sasa, umenifundisha, nimejua siri, nimegundua siri kwamba kumbe sitaki kuacha kuomba, sitaki kukoma kuomba. Pakufunga nifunge, maana Mungu amesema asiyefunga Mungu wake ni tumbo. Kuna mapepo mengine ya sampuli fulani huwa hauwezi kuyatoa mpaka ufunge, uwe ni mfungaji, kwa sababu dhambi iliingia kwa njia ya chakula. Kwa kuwa dhambi iliingia kwa njia ya chakula, hivyo chakula kina sehemu kubwa ya kumtawala mwanadamu katika kufanya uovu. Makahaba wengi wanaojiuza wanajiuza ili wale chakula, wapate chakula. Wengine hawana chakula kabisa. Wengi wanaofanya ujambazi, kuvunja majumba ya watu, wanavunja ili wapate chakula. Wengi kwani mnaotafuta maisha, si mnatafuta maisha ili mle chakula? Kwa sababu maandiko yameshasema tukiwa na chakula na mavazi tutaridhika na vitu hivyo, kwa sababu utauwa ni pamoja na kuridhika. Maana yake mtu wa Mungu, mtu wa Mungu ambaye anayeelewa kwamba katika ulimwengu wa kiroho mambo yakoje, hawezi kubabaishwa na mambo ya dunia. Na ndio maana angalia mitume wote walioitwa kama mitume waliambiwa waache vitu vyao, waziache zile nyavu. Walioitwa kama mitume, walioitwa kama watumishi ambao wana ule wito kabisa maalum, kwa sababu wao shughuli yao ni hii. Maanake utakapokuwa na chakula na mavazi utaridhika na vitu hivyo, kwa sababu wengi wanafikiri labda utakatifu ni utauwa ni njia ya kupata faida. Unaona? Kwa hiyo sasa ni lazima uweze kuwa makini na kuweza kuelewa kwamba kwa sababu chakula kilifanya Adamu na Hawa wakamkosea Mungu, wakala matunda ambayo walikuwa wamezuia wasile. Unaona? Sasa kwa sababu hiyo, unapoacha kula chakula ukawa umefunga kwa ajili ya Mungu, maana yake unautesa huu mwili kwa ajili ya Yesu. Utakuwa na nguvu nyingi sana za kiroho, kwa sababu umeunyima mwili matakwa yake, kwa sababu lengo la mwili ni mauti. Unaona? Lengo la mwili, mwili hauingii mbinguni. Kwa hiyo utakapoacha kufuatafuata mambo ya mwili, ukawa unafunga, unatesa mwili wako huu, utakuwa na nguvu nyingi sana za kiroho. Sasa wewe ambao ulikuwa umesinzia katika maombi, hili neno la Mungu limetumwa kwako leo ili ugeuke urudi katika njia. Maana Yesu alisema atakapokuja atakuta wengi wamelala. Wengi watakuwa hata hawaombi kabisa, watakuwa wamerudia dunia, watakuwa katika roho wamelala. Mtu ambaye haombi huyo anaonekana kalala. Pepo akija na kubeba tu, kwa sababu una nguvu. Maombi yanajaza nguvu. Kwa hiyo wewe ambao ulikuwa uombi, utamwambia Bwana kusamehe, na utamwambia Bwana nipe neema na mimi ni mwombaji Bwana, kwa sababu maombi ndio pumzi ya uhai kwa mtu wa Mungu aliyeokoka. Maombi ndio silaha, maombi ndio kila kitu. Maombi yatakufanya wewe mnyenyekevu, ujue unayoyapata haya sio wewe, ni Mungu anayekupatia. Maombi yanaondoa kiburi, maombi yanaondoa ujeuri, maombi yanaweka utii na unyenyekevu kwa mtu wa Mungu. Basi naamini kila mmoja wetu sasa Roho wa Mungu atakuongoza cha kufanya, utaweza kutendea kazi aliyojifunza hapa. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru Mungu mwenye nguvu. Angalia kama ulivyotuma neno hili, nakusihi Bwana ukawasamehe yote ambaye ilikuwa haombi, ukamwaga roho ya neema na kuomba sasa Bwana, ili kwa roho kwa neema na kuomba wengi wakapata kuomba sasa, ikiwa Bwana wameshajifunza na kujua kwamba kumbe mtu asipoomba anakuwa anajitumainia nafsi yake mwenyewe. Baba, nakusihi Mungu mwenye nguvu, Roho Mtakatifu asiweko mtu wa namna hiyo sasa atakayejitumainia nafsi yake mwenyewe. Baba, nakushukuru Mungu mwenye nguvu, utakwenda kumsaidia kila mmoja mmoja wetu Bwana. Nimeomba na kushukuru Baba, neema yako kamfunike kila mmoja wetu, na damu yako Yesu itamfunika na kumtia nguvu kila mmoja wetu Bwana, hata akaweze kuwa mwombaji katika jina la Yesu, amen.